Elimu hii ya urathi na namna ya kugawanya imetoka kutoka Allah, na sisi kama waumini, hata kama serikali itatoa hukumu tofauti, hata kama Supreme Court itatoa mwongozo tofauti, lakini sisi ni Waislamu. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Haipasi mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu anapokata Mwenyezi Mungu hukumu akasema nimehukumu jambo hivi hivi na vile, yule mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu ama mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu asema mimi nina khiari, nikitaka nitafata, nikitaka nitaachana nayo. Hivyo sivyo muumini anavyokuwa. Wama kana limuminin wala mu'mina, haipasi mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu aseme mimi nina khiari, I have a choice, if I want I'll follow, if I want I'll not follow. Hivyo sivyo hali ya mu'min. Ama almu'min anavyotoa hukumu Mwenyezi Mungu asema sami'na wa ata'na, tumesikiza na tumefuata. Kwa nini? Kwa sababu ni Mola wetu, kwa sababu hukumu hii imetoka kwake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, na kila aya Mwenyezi Mungu aliyoangazia katika Suratun Nisa kuhusiana na namna mali inavyogawanywa baada mtu anapokufa, Mwenyezi Mungu yuamaliza kwa kutukumbusha kwamba mimi ndio alim, mimi ndio najua. Katika aya ya 11 katika Suratun Nisa Mwenyezi Mungu asema faridhatan min Allah inna Allaha kana aliman hakima. Hii ni faradhi Mwenyezi Mungu amewafaradhishia mugawanye na mali namna hivi, na ni kwa sababu mimi ndo najua zaidi na mwenye hikma zaidi. Katika aya 12 Mwenyezi Mungu asema wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Hii ni wasia nimewapatia mugawanye mali namna hii. Na kwa nini nawaambia hivyo? Kwa sababu Allah ni mwenye kujua zaidi na Allah ndo mpole. Mwenyezi Mungu akimpatia binti fungo fulani na kijana fungo fulani, Allah yajua kwa nini amempatia. Katika aya 176 katika Suratun Nisa, baada ya Mwenyezi Mungu kutubainishia namna kugawanya mali, Mwenyezi Mungu asema yubayinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu yuwabainishia, yuwekea kila kitu wazi. Kwa nini? Kwa sababu Allah yajua kila kitu, jalla jalaluhu.